Bingwa tano mfululizo.
Okello Day imelipa.
Imelipa.
Imelipa mara tano mfululizo. Ni ubingwa ambao tumeufanyia kazi machozi, jasho na damu. Tulizungumza na tukaongea kauli moja. Lazima tufanye kazi kuhakikisha kwamba Young Africans inachukua ubingwa. Kwa sababu tulikuwa tunajua vita iliyokuwa ni kubwa. Sawa? Tuwapongeze sana Simba. Hivi wameshinda? Wameshinda goli ngapi?
Goli moja.
Goli moja. Tuwapongeze sana Simba kwa kutusindikiza vyema kwenye safari ya ubingwa. Na niwaambie kwamba wale waliokuwa hawajui, ubingwa wa leo tulioupata, tumeupata kwenye ardhi ya Simba. Ubingwa wa leo tulioupata, Simba ametukabidhi kwa mikono yake miwili. Niwapongeze sana katika safari yetu ya kuendea ubingwa. Mikoi Kisugu, Mandala, mzee wa Saruti na wengine wote ambao walikuwa wakipaza sauti mishipa inawatoka kama vile bwana sijui nini, kwa lengo la kuhakikisha wanaamini watauchukua ubingwa. Tuwapongeze sana. Leo hii wenye timu nzuri, timu imeamua. Unaweza ukaona ubora wa Young Africans, unaweza ukaona ubora wa wachezaji waliokuwa nao, lakini tuseme kwamba ubingwa wa leo, mimi binafsi nilishangilia goli moja tu, lakini magoli mengine yote mawili la Dube, lakini magoli mengine yote mawili kiukweli sikushangilia kwa sababu niliumia sana kuona Pacome Zouzoua amepata ajali ya kuvunjika mguu. Nimeumia sana. Na mimi niseme wazi, bodi ya ligi, kamati ya saa 72, huyu mchezaji wa JKT anafaa kufungiwa maisha na kuto kurudi uwanjani kwa sababu alikuwa amedhamiria. Na kama itawapendeza achukuliwe hatua za kisheria, apelekwe hata mahakamani, aende akaeleze ni nani aliyemtuma kuja kumvunja mguu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, Engineer Hersi kamtoa mbali sana kuja kwa ajili ya kuwapa burudani wa Tanzania, kuja kuwapa burudani wana Young Africans, walipa ada ya kadi za wana Yanga, umeelewa? Lakini mtu anakuja kwa maelekezo anamvunja mguu Pacome Zouzoua. Nimeumia sana, nimeumia sana kiukweli. Kama ingekuwa mimi naruhusiwa kuchukua sheria mkononi, mimi ningemfuata huyu jamaa huyu. Kwa nini amvunje mguu Pacome Zouzoua? Tumeumia sana, tumechukua ubingwa lakini tunaumia katika nafsi zetu. Yaani ukimwona mchezaji mwenyewe ameshika kichwa, anaona mimi naambiwa bana mfupa umetoka kabisa ule. Aka Mungu wallahi, unaona kabisa amevunjika mfupa, amevunjika mguu. Hivi kweli wewe unakuja kwa ajili ya kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzako? Mimi nakwambia hii ligi yani imemalizika leo, tutakwenda kuiandika kwa wino mwekundu.
Nakwenda
Kuiandika kwa wino mwekundu huku tunalia moyoni.
Una maana gani?
Angalia Dickson Job. Dickson Job amepewa ajali moja mbaya na mchezaji wa Simba, hata kumwomba msamaha hakuna. Mechi muhimu wakamvunja Dickson Job, mpaka leo hii hajarudi uwanjani. Leo hii wanakuja na mpango mwingine mkakati wa kuwatuma wachezaji wa JKT wamvunje Pacome Zouzoua. Unaona Pacome Zouzoua hatutamuona tena uwanjani kwa hivi karibuni. Unaweza ukaona vita tuliyokuwa nayo, wanatumizia wachezaji. Leo hii Clement Mzize muoni uwanjani, tunaenda wapi? Mimi nimwambie Engineer Hersi, ongeza tena silaha zingine Msimu ujao tuchukue tena kwa mara ya sita, tuwe kama Bayern.
msimu ujao.
Bayern wamekuwa wakichukua kombe mara nyingi, tuwe kama Bayern. Sawa? Nitafurahi sana.
Mbona kama mnataka kuwatesa watani zenu wa jadi?
Sio kuwatesa. Na hata hivyo wamshukuru sana Mangungu kwa kuboresha timu kwenye dirisha dogo. Lakini vinginevyo Azam FC walikuwa wanashika nafasi ya pili mpaka sasa hivi. Kwa sababu kama sio maboresho waliyofanya kwenye dirisha dogo, mpaka sasa hivi wangekuwa nafasi ya tatu. Lakini maboresho yamekuja kuwasaidia. Yes.
Kapteni Kizinga, paredi la ubingwa inakusherekewa pale Mwanza, uwanja CCM Kirumba siku ya Jumamosi tarehe 4 hiyo.
Siku ya tarehe 4 tunakwenda kusherehekea pale CCM Kirumba.
Mwanza hiyo.
Tumpongeze sana, tuwapongeze viongozi wetu kwa kutupeleka CCM Kirumba. Pale tutakwenda kushangilia ubingwa aina mbili. Tutakwenda kuhakikisha tunashangilia paredi letu, tutakwenda kuhakikisha tunawashangilia na Azam. Kwa hiyo pale na Azam nao wataungana na sisi moja kwa moja kutoka Gombani Pemba. Azam wakichukua ubingwa na sisi tumetangaza kuwa mabingwa. Si umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni raha burudani. Tutahakikisha sisi kama wazee wa kamati ya roho mbaya, Simba achukue ubingwa pale Gombani. Yes. Simba achukue chochote pale Gombani.
Mna nini cha kuwazuia kapteni?
Cha kuwazuia sisi Simba?
He.
Tunacho.
Kitu gani hicho tuambie?
Cha kuwazuia? Dua pekee inatosha.
Simba sichukue ubingwa.
Dua pekee inatosha. Wewe ukimwangalia Kitambala, Kitambala bora. Ni nani ambaye anaweza kumzuia pale Simba? Ni nani wa kuweza kumzuia Kitambala? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Azam FC anauchukua ubingwa na sisi tumekuwa mabingwa. Wale ambao wanajiamini ni bora kwenye nchi hii wataondoka patupu.
Shukrani sana kapteni.
Asante sana.